Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na picha hii ya mwisho ambayo Hamisa akaweza kuiposti kwenye posti yake ambayo anaonyesha yuko Zanzibar, na hapa kwenye caption akaja akaandika kwamba you never have to worry about me, I'm always sexy and enjoying life. Huyu akaja akasema vimba Hamisa vimba my role model, kwa sababu kwamba komesha dada, kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto queen is back, kwa sababu kwamba keep enjoying life is short. Huyu akaja akaweka emoji za love na moto, kwa sababu kwamba nyie, akaweka emoji za love, yakaja akaweka emoji za moto na love, kwa sababu kwamba saving hotness. Huyu akaja akasema hii, kwa sababu kwamba glamorous. Huyu akaja sasa pia kwamba zuri result, kwa sababu kwamba kalio langu linawasha, naombeni dawa. Huyu akaja akasema my role model, kwa sababu kwamba Hamisa wangu, Hamisa wetu, kwa sababu kwamba tushakoma mama yetu. Anasema kwamba no comparison you are so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba Mobetto the fans gonga like hapa. Huyu akasema kwamba queen amongst all, anasema kwamba so beautiful, bado najiwazia tu hivi nyie wote mshapata okay. Kwa sababu kwamba mariwato, kwa sababu kwamba beautiful with brain, beautiful with brain au ndo with brain okay. Huyu akaja akasema kwamba mdada, kama unataka kujua jinsi wanamitindo wanavyopangilia nguo, basi angalia kwenye Insta story yetu ujifunze. Huyu akasema kwamba kijukuu changu mimi, kwa sababu kwamba that sexy body, kwa sababu kwamba shemeji yake na Ally Kamwe. Huyu akasema kwamba likes za Hamisa hapa za kwa kweli, Hamisa wewe ni mzuri sana. Akaja akaweka emoji za ua rose, kwa sababu kwamba mama Aziz Ki, nchi ngumu sana hii, kwa sababu kwamba waue god damn it. Huyu akasema pia kwamba nakapindaga sana katoto Hamisa, unatukabia juu sana iseda, kwa sababu kwamba tunamsubiri Kelvin aweke like yake hapo, kwa sababu kwamba my odo, akasema kwamba oh, hujaumia ulipoinua mikono, pole huyo photographer, next time nitamchapa. Mshangazi kwenye moja na mbili, tajiri, life is too short, enjoy your life. Kwa sababu kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani, gusa hali yake ya kifedha, wafungulie milango mipya ya utafutaji wao. Kwa sababu kwamba happy birthday to me jamani, kwa sababu kwamba ndio nawaombaga, acha niishi anavyotaka, nile raha, nitumie pesa anavyotaka, mengine ni majaliwa. Kwa sababu kwamba napenda sana ukimya wako na busara zako, hakika unastahili maua yako. Mungu akulinde na kukutunza. Kwa sababu kwamba hivi huyu ni mbongo mwenzetu kweli? Kwa sababu kwamba I love you Hamisa. Kwa sababu kwamba ila hii dunia bwana, ukitaka dhambi wewe mwenyewe kwamba ila hii dunia ukitaka dhambi we mwenyewe Mufti Menk in Zanzibar, Hamisa Mobetto in Zanzibar, chagua mwenyewe unaenda wapi. Huyu akaja akasema pia, kwa sababu huyu hapa anasema kwamba ukitaka eti katika hii dunia ukitaka dhambi we mwenyewe. Mufti Menk yuko Zanzibar, Hamisa Mobetto yuko Zanzibar, unaenda wapi? Hongera sana Hamisa, mimi nakupenda sana, huna tatuu wala ufuge mikucha. Mami huyu akasema pia kwamba nimetoka masomoni sasa nataka kujua kuhusu wewe na Aziz Ki. Shuleni sikupata kabisa update zako. Sasa kwamba Miss Aziz Ki bi mzuri Miss my Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba and the life is treating so fine, so fine baby girl. Kwa sababu kwamba niliamisi sana ya mambo Hamisa, sexy is definitely the word for you. Kwa sababu kwamba du, mbona ghafla sana, you better shine sister. Harmonize where are you? Andika Kiswahili bwana. Kwa sababu kwamba wow, sure, enjoy life and sexy, be safe. Mobetto love you. Wewe ni mzuri sana mama. Kwa sasa Tanzania, wewe ndo Tanzania ni sweetheart. Mwingine akaja akasema umeanza mama Dailani, umeanza, alafu akaweka pale emoji za love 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 kama zote. Kwa sababu kwamba tulimisi sana Shengesha. Mimi napenda mambo haya, ni usmart kila siku.
Kila sehemu pambe tu, yani ni lady in red, wewe uogopi. So hapa anasema alikuwa amemisi kwelikweli vitu ambavyo Hamisa anavifanya, mausmati, mapicha picha, manini. Huyu akaja akasema superstar wangu mimi, bi mzuri mrembo. Huyu akaja akaweka emoji za love. Huyu akasema kwamba that great sister. Akasema pia kwamba Hamisa wangu mie, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba lady in red. Huyu akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kuna mwingine akaweka emoji za love, mwingine akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Micha akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba hakikisha wanakusema huku wakibishana. Unaona bwana kwamba takiwa maadui wa be confused mpaka wakiwa wanakusema basi inakuwa ni kwa kubishana. Ah, mimi namfahamu sana, hapana, mimi namfahamu sana. Akaweka emoji za love. Mwingine akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba beautiful, akamwekea hapo emoji za love. Huyu akaja akaweka emoji za moto la love pia. Huyu akaja akaweka emoji ya love na heart. Huyu akaja akaweka emoji za love pia. Kwa sababu kwamba post ya mwisho naomba izingatiwe please. Mwingine akaweka emoji za love, mwingine moto, mwingine moto. Kwa sababu kwamba naomba nikuletee zawadi jamani. Hamisa Mobetto, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema oho, kwani Hamisa yupo Zanzibar? Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love. Kwa sababu kwamba Hamisa akaweka emoji za love. Huyu akaja akaweka emoji za love na nini. Kwa sababu kwamba wow, amazing. Huyu akaja akasema idol, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba au sio? Huyu akaja akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba wakule kwa macho tu. Mwingine akaweka emoji za moto, mwingine kucheka, mwingine love, mwingine love. Kwa sababu kwamba my queen akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba need to come visit soon.